Mstari wa 14, 19:14. Yes.
It says, Jesus said, "Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such."
Mathayo 19:14 inasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
And so when I was watching the little children dance,
Sasa nilipoona watoto wadogo wakicheza mahali hapa
and when I was watching them sing,
na nikiwa naona wakiimba, na
I was reminded that this is the house of the Lord.
nikakumbuka kwamba hii ni nyumba ya Bwana,
That this is the house of the Lord.
kwamba hii ni nyumba ya Bwana,
That you worship Jesus.
kwamba unamwabudu Yesu,
And it warmed my heart.
na imegusa sana moyo wangu.
And so I want to thank you.
Na sasa nataka niwashukuru.
And I want to encourage you.
Nataka tena niwapongeze na kuongezea bidii kwamba endeleeni kumchezea Mungu.
Keep dancing for the Lord. Keep worshiping for the Lord.
Endeleeni kumwabudu Mungu kama mlivyomwabudu.
Now, I have a question for you.
Na swali dogo kwenu.
How many of you love Jesus?
Watu wangapi wanampenda Yesu?
No, that's not enough.
Sio, haitoshi bado.
You're too quiet. I can't hear you.
Bado mko kimya sana, siwasikii.
How many of you love Jesus?
Wangapi wanampenda Yesu?
The Bible says, taste and see that the Lord is good.
Biblia inasema onja na uone kwamba Yesu ni mtamu, mzuri.
How many of you have tasted the goodness of the Lord?
Wangapi wameonja ukuu wa Mungu?
How many of you have seen the goodness of the Lord?
Wangapi wameona ukuu wa Mungu, uzuri wa Mungu?
So am I talking to a church of on fire believers?
Na sasa naongea na kanisa ambalo lina moto wa Mungu.
Am I talking to people who have given Jesus their everything?
Naongea na watu ambao wamempa Yesu maisha yao vizuri.
Wonderful.
Ajabu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So today, three things are going to happen.
Sasa leo mambo matatu yataenda kutokea.
Number one, I'm going to preach a gospel message.
Jambo la kwanza, naenda kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, injili ya Yesu.
Number two, the Holy Spirit is going to touch your heart.
Namba mbili, Roho Mtakatifu ataenda kugusa moyo wako.
And then I'm going to call you to action.
Na baada ya hapo nitawaita katika mwito ambao utaenda hapo mbele.
I'm going to preach a gospel message.
Nitaenda kuhubiri habari injili ya Yesu,
The Holy Spirit is going to touch your heart.
na Roho Mtakatifu ataenda kugusa moyo wako,
And then I'm going to call you to action.
na nitakuita pale katika mwito fulani kwa ajili ya habari za Yesu.
Is this okay?
Hiyo iko sawa? Amen.
So I'm going to be reading out of the book Matthew
Naenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo,
chapter 25.
sura ya 25.
Matthew chapter 25.
Mathayo sura ya 25.
Starting in verse 14.
Taanza mstari wa 14.
Is everybody there?
Kila mtu amefika pale? Mathayo sura ya 25 mstari wa 10, ataanzia mstari wa 14.
Matthew chapter 25, verse 14.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 14.
Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Then he went on his journey.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
The man who had received 5 bags of gold went at once and put his money to work and gained 5 more bags.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
So also the one with 2 bags of gold gained 2 more bags.
Na vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
But the man who had received 1 bag went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
The man who had received 5 bags of gold brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 bags of gold. See, I have gained 5 more.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizipata faida.
His master replied, Well, good, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things.
Bwana wake
Come and share your master's happiness.
akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
The man with 2 bags of gold also came. Master, he said, you entrusted me with 2 bags of gold. See, I have gained 2 more.
Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
His master replied, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share in your master's happiness.
Mstari wa 23, bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Then the man who had received 1 bag of gold came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed.
Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
So I was afraid and went down and hid your gold in the ground. See, here is what belongs to you.
Basi nikaogopa, nikaenda kaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo ulio yako.
His master replied, You wicked, lazy servant. So you knew I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed?
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Well then, you should have put my money on deposit with the bankers, so that when I returned, I would have received it back with interest.
Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
So take the bag of gold from him and give it to the one who has 10 bags.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza lile nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
So now I want to share a story with you all.
Sasa nataka niwape story kidogo.
Can I share a story?
Nataka niwape story kidogo.
Are you sure?
Mko kweli?
You want to hear my story?
Nataka kusikia story kidogo ya kwangu?
This story is about a sinking boat.
Sawa. Hii ni story ambayo inaonyesha boti inayozama.
There's 3 things involved in this story.
Kuna vitu vitatu vilikuwepo katika hii story.
We have a cruise ship.
Tunayo ile meli kubwa ya kifahari.
We have a lifeboat. A lifeboat.
Alafu pia tuna ongeza kidogo. Alafu tuna boti zile za uokozi.
And we have a lifeline.
Alafu pia tuna zile yale mipira ile ambayo unairusha wakati wa uokozi, lifeline.
A lifeline is something that you throw to people that are drowning.
Ni ile mpira ambayo inarushwa kwenye maji ili kwamba kuwaokoa wale ambao wanazama kwenye maji.
So when people are in the water, they grab the line
Sasa wale watu ambao kwenye maji wanaikamata zile bags, mipira
and they can pull themselves to safety.
na wanajivuta wanasogea katika sehemu salama.
But first I want to talk about the cruise ship.
Sasa Sasa nataka niongelee kwa habari ile meli ya kifahari.
Does everybody know what a cruise ship is?
Mnafahamu zile meli za kifahari zile kubwa?
I know we're close to the ocean.
Na najua nyinyi mko karibu na bahari.
Has anybody ever been on a cruise ship?
Kuna mtu yeyote ambaye ameshatembea na hiyo meli kubwa ya kifahari?
Me either. Me either.
Hata yeye hajapanda hiyo.
I've just heard about them.
Na lakini yeye amesikia tu.
But there was people on a cruise ship.
Lakini kulikuwa na watu kwenye hiyo meli ya kifahari.
These people were partying and having fun.
Walikuwa wanafanya sherehe kubwa mule na kucheka na kufurahi.
These people were with their friends having a good time.
Walikuwa na marafiki wao wengi pale na walikuwa na muda mzuri wa kufurahi.
They were in this cruise ship having a great time.
Na walikuwa kwenye hiyo meli kubwa ya kifahari.
Nowhere,
Basi ghafla ikatokea
there was a storm that came and crashed on the boats.
kulikuwa kuna wimbi kubwa likaja likagonga ile meli kubwa ya kifahari.
And the waves began to crash the boats.
Na mawimbi makubwa yakaanza kuisonga ile meli.
And the people started to get afraid.
Na watu wakaanza kuogopa sana.
But they saw a lifeboat on the cruise ship.
Lakini wakaona zile vile boti za uokozi ikiwa ndani ya ile boti kubwa ya kifahari, meli kubwa ya kifahari.
So they took these lifeboats and threw them off the cruise ship,
Kwa hiyo wakachukua zile meli ndogo za uokozi wakatupia kwenye maji ili kuanza kuokoa maisha yao.
because they knew the cruise ship was sinking.
Kwa sababu walijua ile meli kubwa ya kifahari ilikuwa inazama.
So they had to do something.
Na so wakatafuta namna ya kufanya.
So people jumped off of the cruise ship onto the lifeboat.
Kwa hiyo watu wakaruka kutoka kwenye ile meli kubwa ya kifahari kwenda kwenye zile meli ndogo za uokozi.
And there were people in the lifeboat.
Na kulikuwa kuna watu kwenye zile meli ndogo za uokozi ambazo zinakuwa kwenye meli kubwa za kifahari.
These people were no longer drowning.
Na hao watu sasa walikuwa hawazami kwenye maji.
They were sitting in safety.
Walikuwa wamekaa tayari sehemu salama.
They were sitting on a boat,
Walikuwa wamekaa kwenye zile boti ndogo za uokozi salama kabisa.
safe. But there were others who jumped off the cruise ship
Lakini kuna watu ambao waliruka kutoka kwenye ile meli kubwa ya kifahari
and were in the water drowning.
wakadumbukia kwenye maji wakaanza kuzama.
But there were some people in the lifeboat
Lakini kulikuwa kuna watu kwenye zile boti ndogo ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kuokoa.
who had a lifeline.
Walikuwa na zile begi za kuokoa, za uokozi.
So every time they saw somebody drowning,
Kwa walipomwona mtu yote alikuwa akizama kwenye hiyo ajali,
they would take the lifeline
wakachukua zile baits kuwarushia.
and they would throw it to the person drowning.
Wakawa wanawarushia wale wanaozama.
And the person that was drowning would grab the line.
Wale ambao wanazama kuna kamata zile baits za uokozi.
And they would get pulled onto the lifeboat.
Na wakaanza kujivuta kusogea kwenye zile boti za uokozi.
And they were brought to safety.
Na wakasogea katika sehemu salama.
My friends,
Marafiki zangu,
this is just like the gospel.
hii ni sawasawa na Injili.
You see, we are a church.
Unaona, sisi ni kanisa.
The church is the people.
Kanisa ni watu.
The people sitting in safety.
Watu wamekaa sehemu salama.
We are already on the lifeboat
Sisi tuko tayari kwenye ile sehemu salama, kwenye boti ndogo ya uokozi.
because the lifeline is the Word of God.
Kwa sababu yale boti, zile begi za uokozi ni neno la Mungu.
We have a personal relationship with Jesus, right?
Tunao uhusiano binafsi na Yesu Kristo.
So we are safe.
Kwa hiyo tuko salama.
We are safe.
Tuko salama.
We are in the lifeboat safe.
Tuko katika boti ndogo za uokozi salama.
Today we're sitting in a chair safe.
Leo tumekaa katika kanisa, tuko salama.
Are you safe?
Wewe uko salama?
Are you comfortable?
Wewe uko vizuri hapo?
Are you comfortable with eternal salvation?
Unaonaje wokovu na maisha yako ya wokovu yako salama?
But can I tell you something?
Lakini nikwambie jambo moja.
There are people who are drowning.
Kuna watu ambao wanazama.
There are people who are drowning.
Kuna watu bado wanazama.
Drowning in the waves of this world.
Wanazama katika njia nyingi za dunia hii ya leo.
People who are drowning in sin.
Watu wanaozama katika dhambi.
People who are drowning in addiction.
Watu wanaozama katika uraibu wa mambo mbalimbali.
People who are drowning in the lies of the enemy.
Watu ambao wanazama katika uongo wa adui.
And we're here safe.
Lakini sisi tuko hapa salama.
It's up to us to throw the lifeline.
Ni jukumu letu sasa kuwatupia yale mabegi ya uokozi.
The lifeline is the Word of God.
Yale mabegi ya uokozi ni maneno la Mungu kwao.
The Word of God says, freely you have been given.
Neno la Mungu linasema mmepewa bure.
Freely will you receive.
Mmepewa bure, toeni bure.
So when the Bible says to freely we have been given,
Kama Biblia inasema kwamba tumepewa bure, kwamba lazima tutoe bure na sisi.
freely we must give. So we are comfortable in a lifeboat.
Kwamba sisi tuko Salama katika zile boti za uokozi, lakini kuna watu wengine bado wanazama huko nje.
There's people out there drowning. We need to throw a lifeline.
Tunahitaji kuwatupia mabegi ya uokozi huko na kuwavuta katika sehemu salama, kama ile meli kubwa ya kifahari ilivyozama.
We need to pull those people to safety. Just like that cruise ship. There were people in the lifeboats
Kuna watu ambao wako kwenye boti za uokozi wanatupa zile begi za kuwaokoa wengine,
throwing lifelines. But there were people in other lifeboats
lakini kuna watu ambao tena wako kwenye boti za uokozi
who just sat there comfortably and watched.
ambao wamekaa tu salama na hawana tatizo lolote, wamekaa tu wanatazama watu, boti imezama na hawawezi kusaidia mtu yeyote kwa sababu wamekaa sehemu ambao wametulia tu.
They watched people drown, that they couldn't help any others because they were too comfortable. But I know that that's not true with this church.
Na najua kabisa hii sio kweli kwa kanisa hili.
I know that these chairs might be full.
Yes.
I know that these chairs may be full.
Najua kwamba chairs.
The chairs are full of people.
Najua kabisa viti vyote vimejaa watu,
But there's more.
lakini kuna watu zaidi wanahitajika.
There can be more people.
Tunahitaji watu, zinahitaji viti vingi kwa watu wengine wengi.
We need to go out and grab people.
Tunahitaji kutoka nje na kuwaleta wengine wa ndani.
And so, church, when I ask you,
Na sasa kanisa nikiwauliza, wewe nyinyi mko salama kabisa
are you comfortable? Or can we do work?
au tunahitaji kufanya kazi zaidi?
Can we do work?
Tunahitaji kufanya kazi zaidi.
Can we go out and can we grab others?
Tunahitaji kutoka nje na kuwaleta wengine kwa ndani.
People who are drowning,
Watu ambao wanazama kule nje wanahitaji kuwa salama kama sisi.
they need to be saved. See, they need the body of Christ.
Wanahitaji mwili wa Yesu pia.
We are the body.
Sisi ni mwili wa Kristo.
I am an evangelist, and your pastor is a pastor.
Yeye ni mwinjilisti na mchungaji wenu ni mchungaji.
You see, an evangelist always goes somewhere.
Na unajua mwinjilisti na lazima aende sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
They go to Tanzania, and then they go to Nigeria, and then they go back to America, and then they come to Dar es Salaam, and then they go to Egypt, and then they go to South Africa.
Wanakuja Tanzania, wanaenda Nigeria, wanaenda tena warudi tena Marekani, na tena wanakuja Dar es Salaam, na tena wanaenda kule Misri, wanaenda tena kwa South Africa.
You see, we travel all over the place.
Kwa hiyo tunatembea maeneo mengi kama wainjilisti, lakini mchungaji anakaa.
But a pastor stays. A pastor stays.
Mchungaji ametulia hapa, amekaa ili kwamba watunze lile kundi.
And he takes care of the flock. You see, the ministry of CFAN,
Na unajua huduma hii ya Sifan,
we don't just want to see converts.
hatutaki tu kuona watu wamekusanyika wengi.
We want to see people brought up in the church.
Tunahitaji
We want to see people connected to a church.
watu ambao wameunganishwa kwenye makanisa.
We just don't want people to make a decision for Christ.
Tunahitaji tu watu wafanye maamuzi kwa Yesu Kristo.
We want them to learn how to live a life with Christ.
Tunahitaji pia zaidi kwamba watu wajue jinsi gani ya kuishi maisha ya Kristo.
And so CFAN is in your town.
So, kwa hiyo Sifan ipo katika mji huu wa Dar es Salaam.
Maybe you're not excited.
Unajua hujafurahia hiyo?
Are you happy?
Una furaha kwenye hilo?
Are you excited?
Una furaha kwenye hilo?
My friends, can I tell you something?
Na niomba niwaambie kitu.
This is history in the making.
Hii ni historia kubwa sana inatengenezwa.
You see, there has never before been 6 crusades
Haijawahi kutokea kuwepo mikutano 6
in one city
katika mji mmoja
happening at the same exact time.
ambao unafanyika katika wakati mmoja.
Never before has there been 6 crusades in one city at one time.
Hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea kuwepo na mikutano 6 katika mji mmoja inafanyika wakati mmoja.
My friends, this is history.
Ndugu zangu, hii ni historia kubwa.
This is history in the making.
Hii ni historia kubwa inatengenezwa.
And you have an opportunity to be a part of it.
Na unayo nafasi ya kuwa pamoja katika huduma hii.
You have an opportunity.
Na wewe ni mmoja, unayo nafasi ya kuwa pamoja katika huduma hii.
An opportunity of a lifetime
Na hii ni nafasi ya maisha yako kuwa pamoja na kuwa kufanya pamoja injili pamoja na Sifan.
to partner with CFAN. You see, when CFAN chose this city,
Unajua Sifan ni huduma. Sifan inapochagua mji,
they listened to the call of God.
wanasikiliza mwito wa Mungu.
They listened to the call of God.
Wanasikiliza mwito wa Mungu.
So when CFAN came into your town,
Sasa Sifan huduma ilipokuja katika mji huu,
CFAN didn't choose Dar es Salaam.
haikuchagua Dar es Salaam.
Evangelist Bonnke didn't choose Dar es Salaam.
Mwinjilisti Bonnke hakuchagua Dar es Salaam.
Evangelist Kolenda did not choose Dar es Salaam.
Mwinjilisti Daniel Kolenda hakuchagua Dar es Salaam.
God himself Chose Dar es Salaam.
Mungu mwenyewe ameichagua Dar es Salaam.
The Bible says his eyes are searching to and fro.
Biblia inasema macho yake yanatafutafuta huku na kule.
People's hearts who are pure.
Watu wenye mioyo ya kupondeka,
People's hearts who are hungry.
wenye mioyo yenye kiu,
And God has heard your cry.
na Mungu amesikia kilio chenu.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chenu.
He pointed on a map
Amechagua katika ramani
and he said, that's where I will go.
na akachagua kwamba sehemu mji ule ndio nitakwenda kukaa.
That's where I will pour out my spirit.
Pale mji ule ndio nitaenda kuachilia roho wangu.
And so God has chosen you.
Sasa Mungu ametuchagua sisi.
He has chosen you.
Na Mungu ametuchagua sisi.
God is about to pour out his spirit.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuachilia roho wake.
You see, when I was in Tunduma 2 months ago,
Unajua nilipokuwa Tunduma kule miezi miwili iliyopita,
CFAN held a crusade.
Sifa tulikuwa na mkutano mkubwa kule.
It was the first crusade in Tunduma.
Ulikuwa ni mkutano wa kwanza pale Tunduma.
And in 5 days, we saw over 15,000 people give their lives to Jesus.
Katika siku 5 tumeona watu 15,000 wakitoa maisha yao kwa Yesu.
But that was a population of only 97,000 people.
Na hiyo ilikuwa ni jumla ya watu wengi wamekusanyika zaidi ya 97,000.
We are in a city of 7 million people.
Sasa tupo hapa kwenye mji ambao una watu zaidi ya milioni 7.
A 7 million people city.
Katika mji ambao una watu milioni 7
So I believe we're going to see 15,000 salvations in one night.
tunahitaji sasa, tunategemea kuona watu zaidi ya 15,000 kwa usiku mmoja wakiokoka.
Just one night of the crusade.
Kwa siku moja ya mkutano.
But do you know what that means?
Unajua maana yake nini?
Your churches are going to be filled.
Unajua kanisa litaenda kujaa hivi.
Your churches are going to be filled with new converts.
Makanisa yataenda kujaa na waongofu wapya.
We might have to expand the walls
So tunahitaji kupanua ukuta na kubomoa, kuongeza kuta kanisa, ili kuweza kuwaleta hao wengine wakae na kukaa huko kanisani.
to fit all the new converts in your church. But just like the word says,
Sasa kama neno la Mungu linavyosema,
he has entrusted us,
Mungu ametuaminisha
each according to his ability.
kila mtu kutokana na talanta yake na uwezo wake.
You see, the Lord has entrusted us.
Kwa hiyo Mungu ametuamini.
When Jesus was on the earth,
Yesu alipokuwa hapa duniani,
he walked this earth.
yes,
He walked this earth as a perfect man.
alitembea kama mtu ambaye ni kamili.
He was the perfect man, yet God.
Alikuwa ni mtu kamili, lakini ni Mungu pia.
He was fully God and fully man.
Na alikuwa ni Mungu kamili. Na alikuwa ni mwanadamu kamili.
And he committed no sin.
Na hakufanya dhambi.
But people just like you and me
Lakini watu kama mimi na wewe
said he was guilty of sin.
na wakamtuhumu kwamba ana dhambi na wakamhukumu mpaka kifo,
And they punished him to death. Death on a cross.
kifo cha msalabani.
And when he stood before the courts,
Na aliposimama mbele ya mahakama
he didn't say a word.
hakusema neno.
When he was sentenced to death,
Alipohukumiwa kifo
he didn't say a word.
hakusema neno.
When he was being beaten and flogged, and when he was mocked,
Alikuwa akipigwa na kuchapwa kwa namna, alipokuwa akifanyiwa mzaha,
the whole time he could have said stop,
muda wote hakusema hapana, kwa sababu yeye ni Mungu kamili, Mungu mkuu.
because he's God Almighty. But he didn't stop.
Lakini
He did not stop the beating.
hakusema msiache kunichapa.
He took the beatings.
Aliachilia watu waendelee kumtesa.
And the whole time he was thinking of you.
Na muda wote akiteswa alikuwa anatufikiri sisi.
The whole time he was thinking of me.
Muda wote alikuwa akitufikiria sisi wenyewe.
The whole time he was thinking of all of humanity.
Muda wote wakati wa mateso alikuwa anafikiria wanadamu wote.
And when he was hung on the cross, he was nailed to the cross.
Alipoangikwa msalabani, akapigiliwa misumari.
I always like to say the nails didn't hold him there.
Yes.
The nails did not hold him to the cross.
Lakini misumari haikuweza kumshikilia pale msalabani.
It was his love.
Lakini ni ule upendo, ule upendo kwetu, ule upendo kwangu,
His love for you. His love for me. His love for all of the people out there who do not yet know him.
ule upendo wa Yesu kwa watu wote walioko nje.
The whole time he could have stopped.
Lakini muda wote hakukataa kuteswa.
But he died on that cross.
Lakini yes.
He died on that cross.
Lakini akafa pale msalabani.
And then 3 days later, he rose from the dead.
Na baada ya siku 3 akafufuka kutoka kwa wafu.
And he spent 40 days.
Na aka 40 days.
40 days on the earth.
Akatembea siku 40 na akapaa mbinguni kwa Baba.
And then he ascended into heaven. And now today Jesus is alive.
Na leo sasa Yesu anaishi.
And he's seated. Jesus is alive.
Yesu anaishi leo
And he's at the right hand of God.
na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba.
And just like the word says,
Na kama neno linavyosema,
he went on a journey.
alienda kwenye safari
He said he's coming soon.
na atarudi muda wowote haraka.
But he's not here yet.
Na lakini bado hajarudi bado.
And while I have breath in my lungs,
Na kama ninavyopumua katika mapafu yangu, lazima nitamhubiri Yesu.
I will preach the gospel. The Bible says,
Biblia inasema
but before it is night, we must continue to work.
kama hujaja usiku lazima tuendelee kuitenda kazi ya Bwana.
And so Jesus has gone on a journey.
Kama Yesu ameenda safari
And we know that he's coming soon.
na tunajua anarudi haraka,
But while he's gone, he's entrusted us.
lakini kama ameenda ametuaminisha sisi.
He's entrusted us with the Word of God.
Ametuaminisha sisi kwa neno la Mungu kuwapelekea wengine.
And it's up to us.
Yes.
And it's up to us to use the Word of God, to act on the Word of God, to throw lifelines to people who are lost.
Na ni jukumu letu sasa kutumia neno la Mungu, kutembea katika neno la Mungu, kutupa yale mabegi ya uokozi kwa watu wengine ambao kuwaokoa na kuwaleta kwa Yesu.
I don't just want to sit comfortably in a church.
Na sitaki kuona kwamba mtu ukae tu ndani umetulia tu katika kanisa.
I want to be out in the streets.
Na natamani kuona uende nje kwenye mitaa mbalimbali
I want to be pulling people to safety.
ili kuwaleta watu kutoka nje, kuwaleta sehemu salama ya Yesu.
Because can I tell you something?
Kwa sababu nataka niwaambie kitu.
I know what it's like to be lost.
Yes.
I know what it's like to be lost.
Na najua namna gani jinsi huko watu wanavyopotea.
Do you remember where you were before you knew Jesus?
Unakumbuka sehemu ulipokuwepo huko kabla hujamjua Yesu?
Do you remember where you were when Jesus found you?
Unakumbuka Yesu alipokutoa sehemu alipokutoa?
It might not be a good memory,
Na inaweza kuwa sio habari nzuri na kumbukumbu nzuri,
but the Bible says never to forget.
lakini Biblia inasema usisahau kwamba angalia sasa ulipo hapa leo.
But look where you are now. You see, before I knew Jesus,
Unajua kabla sijamjua Yesu
I lived a life of addiction.
niliishi maisha sana ya uraibu,
I lived a life stuck in bondage.
na niliishi maisha ambayo nimefungwa ya vifungo.
I lived my life around sin.
Niliishi maisha sehemu ambayo kumezungukwa na dhambi.
I believed so many lies of the devil.
Niliamini sana habari nyingi za uongo za shetani, na sikujua habari za ukweli wa Yesu ulivyo.
I didn't know what the truth was. And so I went around hating people.
Na nilienda sehemu mbalimbali nikawachukia sana watu.
I hated people because I hated myself.
Niliwachukia sana watu kwa sababu mimi mwenyewe nilijichukia.
And then when I was in my darkest place,
Na nilipokuwa huko katika eneo la giza, gizani, mtu mmoja
somebody shared Jesus with me.
akaja kunipa habari za Yesu.
Somebody shared Jesus with me.
Mtu mmoja akaja kunipa habari za Yesu.
And I was set free.
Na niliwekwa huru
You see, I was given a new life.
na nikapewa maisha mapya.
And now today I have peace inside my heart.
Na leo nina amani sana katika moyo wangu.
And I have a joy that nobody can take.
Nina furaha ambayo mtu hawezi kuichukua.
Because I know where I was.
Kwa sababu najua nilikokuwepo.
And now I know where I'm going.
Kwa sababu najua tena ninakoenda.
And nobody can take that away from me.
Na hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo kwangu.
And so, my friends, my heart burns for those people who don't know where they're going.
Na sasa rafiki yangu, moyo wangu unaugua sana kwa watu kama walioko nje.
My heart burns for the lost.
Na moyo wangu unaugua sana watu walioko huko wenye tamaa.
Every single day we walk by people.
Kila siku tunatembea na watu.
People who are stuck in bondage.
Watu ambao wamefungwa.
But 2,000 years ago, Jesus died on a cross.
Lakini miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa msalabani na alituweka salama.
And he set us free. He set us free.
Alituweka huru.
And today we have eternal life.
Na leo tunao uzima wa milele.
And there's many people who don't know that.
Na lakini hakuna watu wengi, kuna watu wengi ambao hawajui habari hiyo.
There's many people who live the lies of the enemy.
Kuna watu wengi bado wanaishi kwenye maisha hayo ya uongo wa shetani.
And that is not okay.
Na hiyo sio nzuri.
And so, church, I'm calling you to action.
Na sasa kanisa, nawaita sasa katika mwito huu.
I'm calling you to action.
Nawaita katika mwito huu mkuu wa Yesu.
There's work to do, my friends.
Kuna kazi ya kufanya marafiki zangu.
We need to go out and grab the lost.
Tunahitaji kutoka nje na kuwaleta watu kwa Yesu.
We need to go and bring them to safety.
Tunahitaji kuwatoka nje na kuwaleta watu sehemu salama.
We need to bring them to a church.
Tunahitaji kuwaleta watu kanisani.
Can I ask a question?
Nahitaji niulize swali.
What happens when a mama has a baby?
Kitu gani kinatokea wakati mama amepata mtoto?
So they have an infant.
Ana mtoto mdogo
Do they just set the baby in a chair
na akamweka kwenye kiti kidogo,
and say, take care of yourself?
akamwambia jitegemee mwenyewe mtoto mdogo,
I'll be back at the end of the day.
nitarudi baadaye baada ya muda fulani,
I expect that you have eaten and that you're full
na nategemea kwamba utakula na vitu vingine
and that you change your diaper on your own.
na utabadilisha pampers wewe mwenyewe, mtoto mdogo mdogo kabisa.
Do we do that to infants?
Tunafanya hivyo kwa watoto wadogo?
No. No, no, no.
No.
That's just like a newborn Christian.
Na sasa ni sawa na mtu ambaye amezaliwa mpya au mwongofu mpya, ni mtoto,
You see, they're babies. And we have to take them into a church.
na tunahitaji kuwachukua na kuwaleta ndani ya kanisa.
We have to bring them into a church.
Tunahitaji kuwaleta kutoka nje, kuwaleta ndani ya kanisa.
We have to feed them the Word of God.
Tunahitaji kuwalisha mafundisho ya neno la Mungu.
We have to watch them grow up in the faith.
Tunahitaji kuwaona na kuwapea ulinzi kwamba tukiona wakikua katika Kristo.
And pretty soon you'll see them on the stage preaching the gospel.
Na itakuwa furaha sana siku moja ukiwaona wakisimama hapa wakihubiri habari za Yesu.
This is what we must do with new Christians.
Hii ndio tunatakiwa kufanya kwa habari wa Kristo wapya.
We don't just leave them on the street.
Hatuwaachi huko nje kwenye mitaa.
We don't just leave them in a chair.
Hatuwaachi kwenye kiti.
No, we bring them in.
Tunawaleta ndani na tunawafundisha.
And we teach them. We teach them the Word of God.
Tunawafundisha neno la Mungu.
We teach them how to talk to their Father.
Na tunawafundisha jinsi gani ya kuongea na baba yao.
And we teach them how to walk with their Father.
Tunawafundisha jinsi gani ya kutembea na baba yao.
Boy, are you glad somebody shared Jesus with you?
Na una furaha kuona watu wakisema neno la Mungu kwako.
Are you glad somebody shared Jesus with you?
Una furaha kwamba mtu mmoja alisema neno la Mungu kwako.
Now, in just a little bit, I'm going to give you an opportunity.
Sasa muda mchache nataka nikupe nafasi.
I'm going to give you an opportunity of a lifetime.
Nataka nikupe nafasi kubwa sana kwenye maisha.
And those who are tuned into the Holy Spirit will catch it.
Yes.
Those who are tuned into the Holy Spirit will catch it.
Wale ambao wako ambao wameunganishwa na Roho Mtakatifu watapokea hili.
But first, I want to talk about the ministry of CFAN.
Nataka niongelee kwa habari ya huduma ya Sifan.
CFAN has been a ministry for over 40 years.
Imefanya Sifan, huduma ya Sifan imefanya huduma hii imekuwa zaidi ya miaka 40.
The ministry of CFAN was started by Evangelist Bonnke.
Na hii huduma imeanzishwa na mwinjilisti Bonnke, nadhani wengi tunamfahamu.
One day, Bonnke had a dream.
Muda wakati fulani mwinjilisti Bonnke alikuwa na maono au ndoto.
He had a dream from the Lord.
Alikuwa na ndoto kutoka kwa Bwana.
You see, in this dream, he saw the continent of Africa.
Na katika ndoto yake aliona bara la Afrika.
And the Lord began to speak to him about Africa.
Na Mungu akaanza kuzungumza naye kuhusiana na bara la Afrika.
He saw a blood-washed Africa.
Aliona damu imeosha bara la Afrika, damu ya Yesu.
He said, from Cape Town to Cairo shall be saved.
Anasema kwamba kuanzia ule mji wa Cape Town kule Afrika Kusini mpaka Cairo Misri utakuwa umeokolewa.
From Cape Town to Cairo shall be saved.
Yaani kuanzia kule Cape Town Afrika Kusini mpaka Misri kule juu, aliona kwamba mataifa yameokolewa.
So Evangelist Bonnke dedicated his life to preaching in Africa.
Kwa hiyo Mwinjilisti Bonnke akaweka maisha yake kwa ajili ya kuhubiri habari za Yesu Afrika.
And in just 40 years,
Na baada ya miaka 40
CFAN has seen over 80 million people make a decision for Christ.
huduma ya Sifan, kwa hiyo miaka 40 watu milioni zaidi ya 80 wameokoka kupitia huduma ya Sifan.
CFAN has seen 80 million people say yes to Jesus.
Imeona huduma ya Sifan wameshuhudia kuona watu milioni zaidi ya 40 wakiokoka barani Afrika.
But now Evangelist Bonnke has handed the ministry over to Evangelist Kolenda.
Lakini sasa Mwinjilisti Bonnke amemkabidhi huduma hii kwa Daniel Kolenda, mtoto wake wa kiroho.
And so now Evangelist Kolenda has a vision.
Na sasa Daniel Kolenda naye ana maono pia.
He has a vision of a decade of double harvest.
Double gates.
Double harvest. Decade of double harvest.
Ana slogan ya kwamba double gates.
Double harvest.
Yaani mara mbili mara mbili ya zaidi ya kilichofanyika.
A decade of double harvest.
Yaani dike miaka 10 ya mavuno mara mbili.
And so in the next 10 years,
Kwa hiyo miaka 10 mbele
Evangelist Kolenda has a vision
kwamba Daniel Kolenda naye ana maono
to see 150 million people come to Jesus.
Kuona kwamba watu zaidi ya milioni 150 wanampokea Yesu kwa miaka 10.
in the next 10 years. Do you believe this can happen?
Unaamini hiyo itaweza kutokea?
Do you believe that God can do it?
Unaweza kuamini hiyo inaweza kutokea?
The Bible says, for nothing is impossible with God.
Biblia inasema hakuna jambo gumu kwa Mungu.
And so there are many others just like myself
Sasa kuna watu wengine kama yeye, wako wengi
who have been personally trained by Evangelist Kolenda.
ambao wamekuwa wakifundishwa kwa habari ya huduma na Mwinjilisti Kolenda.
So there are many evangelists who are all over Tanzania right now.
Kwa hiyo kuna wainjilisti wengi sana Tanzania yote ambao wamekuja na Daniel Kolenda kwa huduma ya sifa.
And so, like I said before, CFAN is in your city.
Sasa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba huduma hii sasa iko katika mji wenu.
There will be 6 crusades in your city.
Kwa kutakuwa na mikutano 6 katika mji huu.
October 6th through the 10th.
Yes.
October 6th through the 10th,
Kuanzia Oktoba mwezi wa 10 tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10.
there will be a crusade happening in your city.
Kutakuwa na mikutano mikubwa inatokea katika mji huu.
Are you excited for this?
Una furaha kwa hilo?
Are you excited for this?
Una furaha kwa hilo?
I've seen God do many, many things.
Yes.
I've seen God do many, many things.
Nimemshuhudia Mungu akifanya mambo mengi sana makubwa.
I've seen God make the lame walk.
Nimeona Mungu akifanya vilema kutembea.
I've seen the deaf hear.
Nimeona watu ambao walikuwa viziwi wakisikia.
I've seen the blind see.
Nimeona wale ambao ni vipofu wakiona.
Just in Tanzania, I've seen souls saved.
Hapa hapa Tanzania naona roho nyingi zilikuwa zinaokolewa.
And so now God is about to do it in your city.
Na sasa Mungu sasa anataka kufanya haya matendo makubwa katika mji huu.
But there is one thing that the crusade is successful upon.
Na sasa kuna jambo moja ambalo ili kwamba mkutano huu ufanikiwe unatakiwa ufanyike.
The success of the crusade depends on one thing.
Sasa mkutano huu ili ufanikiwe unahitaji jambo moja.
Volunteers.
Wale watu ambao wanajitolea kama wahudumu.
Volunteers.
Wanaojitolea kama wahudumu.
The crusade needs volunteers.
Kwa mkutano huu unahitaji wahudumu wengi.
Church, I need your help.
Kanisa inahitaji kusaidia.
Church, I need your help.
Kanisa tunahitaji kusaidiwa.
I cannot do this crusade without you.
Mimi siwezi kufanya mkutano huu bila nyie.
God cannot do this crusade without you.
Mungu hawezi kufanya mkutano huu pasipo nyie.
God is asking for you to partner with him.
Kwa hiyo Mungu anawauliza, anatamani kuona kwamba mkifanya pamoja huduma hii.
You see, CFAN had a crusade in Tabora.
Unaona tulikuwa na sifa, nilikuwa na mkutano kule Tabora.
And the evangelist preached the gospel.
Na tulikuwa tunafanya hiyo kwa habari ya kuhubiri Injili.
The evangelist gave an opportunity for people to give their lives to Jesus.
Na mwinjilisti aliwapa nafasi watu kumpa Yesu maisha yao.
And when he did the altar call,
Na alipoita mwito huo,
thousands of people raised their hands to receive Jesus.
watu wengi walinyosha mikono kumpokea Yesu.
But there was one problem.
Lakini kuna tatizo moja.
Do you want to know the problem?
Unahitaji kujua tatizo hilo?
Do you want to know the problem?
Unajua kujua tatizo hilo?
There was not enough volunteers.
Kulikuwa hakuna watu ambao wamejitolea wengi kwa ajili ya kuhudumu kwenye mkutano huo.
So the thousands of people that gave their lives to Jesus,
Sasa watu wengi ambao wametoa maisha yao kwa Yesu kwenye mkutano huo
they did not get plugged into a local church.
hawakuwekwa kupandikizwa kwenye makanisa madogo madogo mule, hawakuweza kupata nafasi.
And so thousands of people
Sasa watu hao maelfu,
did not receive a local church.
kwa hiyo hawakupokelewa kwenye makanisa madogo ya mahali.
And to me, that is not a successful crusade.
Na kwangu mimi huo sio mkutano ambao umefanikiwa.
You see, it is CFAN's heart,
Na sio katika moyo wa huduma hii,
not just to make converts.
sio kwamba kuacha watu wale waongofu, kufanya tu wale waongofu.
We want to plug people into a local church.
Tunahitaji kuwa wale waongofu waende wakapandwe kwenye makanisa mbalimbali.
And in Tabora, that did not happen.
Na Tabora ilitokea namna hiyo.
And I do not want to make that same mistake here.
Na hatuhitaji kufanya kosa hilo tena hapa Dar es Salaam.
So I'm going to call you to action.
Na sasa niwataka niwaite katika mwito huu mkuu.
We need volunteers.
Tunahitaji wahudumu mbalimbali.
We need your help.
Tunahitaji msaada wenu.
So in just a little bit, I'm going to ask you.
Na sasa nataka niwaulize,
I'm going to ask for your help.
nahitaji kuomba msaada wenu.
I have a list.
Ana fomu hapa.
I'm going to ask for your help.
Nahitaji kuomba msaada wenu.
We need to link arms.
Yes.
We need to link arms.
Tunahitaji kuunganisha mikono.
We need to partner.
Tunahitaji kuwa pamoja.
We need to go out and grab the lost
Tunahitaji kuwaleta wale waliopotea na kuwaleta sehemu salama.
and pull them to safety. And I cannot do that without you.
Na siwezi kufanya hivyo bila nyie.
The success of the crusade depends upon the volunteers.
Na mkutano ili ufanikiwe unahitaji watu ambao wamejitolea.
Are you willing to partner with CFEN?
Uko tayari kujitolea kwa ajili ya huduma hii?
Are you willing to partner with God
Uko tayari kujitolea kwa ajili ya Mungu
and make this crusade successful?
na kuweka huu mkutano ufanikiwe vizuri?
Amen?
Amen.
Hallelujah. So if you would like to volunteer,
Sasa nahitaji mjitolee.
I would like you to raise your hand, please.
Nahitaji kuona mtu umenyosha mkono kwamba uko tayari na wewe kujitolea kuhudumu kwenye huu mkutano.
If you would like to make this crusade successful,
Kama unahitaji kuona mkutano huu ukifanikiwa, nyosha mkono wako juu.
please raise your hands. Thank you. Thank you.
Asante.
Asante sana. So I'm about to hand it over,
Na karibia namaliza,
but I would like everybody who wants to volunteer
lakini natamani kuona kila mmoja ambaye anatamani kujitolea kwenye mkutano huu,
to come forward and fill out your name and your number on this form.
njoo mbele uandike jina lako na kuandika namba yako ya simu. Matendo.
And I thank you all for your help.
Na nashukuru sana kwa msaada wenu.
I thank you all for welcoming a Mzungu into your church.
Nashukuru sana kumwalika mzungu kwenye kanisa lenu.
And I would like to pray for you.
Na nahitaji kuombea.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your people.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa watu wako.
I thank you that you have heard their cry.
Nashukuru kwa sababu umesikia kilio chao.
Holy Spirit, pour yourself out upon them.
Roho Mtakatifu na kuachilia juu yao.
Holy Spirit, meet them in a special way.
Roho Mtakatifu na kuachilia juu yao katika namna tofauti.
God, I pray that you would bless them beyond measure.
Na naomba Mungu awabariki zaidi kwa viwango vya juu.
Holy Spirit, fill them now.
Roho Mtakatifu wajaze sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.